Viongozi wa Linda Mwananchi ilikuwa wakuwe hapa Kisii this coming Friday, lakini kwa sababu ya heshima ya maandamano wame postpone mkutano wao mpaka next week. Tunashukuru sana viongozi wetu kwa kuona maslahi yako ndani ya Kenya, kwa sababu mungekuja wangesema katikati ya maandamano eti sisi ndio tumeweka hiyo. So tumewakaribisha Kisii, Linda Mwananchi. Ya mwisho, wale watu wanataka ugavana Kisii, nikiangalia ndugu yangu, sichaona kuna mtu anaweza toa Simba Arati kwa kiti. Nikiangalia sichaona kabisa. Simba Arati ni mwanaume, lakini sasa hawa wenye wanasema watu wanataka kumtoa, ukiangalia unaona ana ndugu yangu, ugavana sio MCA, ugavana sio MP. Sasa unapata mtu anataka ugavana anashindana na Simba Arati. Ukimwangalia yeye ni ako kwa kiwango cha ugavana. Ndugu yangu, sichaona mwanaume anaweza ng'oa Simba Arati kwa kiti. So kwa sababu nimeona wengine wako hapa, thank you very much, thank you very much. Linda Mwananchi, karibu, karibu Kisii, karibu Kenya.
Uye mang'e. Bunge power.
Power.
Wacha nicheke kwanza.
Bunge power.
Wewe umeongea mingi mingi mingi, hatujaona nini.
Hiyo ndio alikuwa na yake.
Wewe ongea yako. Wewe ongea yako mingi.
Wewe sema yako sasa mingi pia.
Mi nasema hivi, huyu mbunge wa Nyaribari Chache kazi yake ni kuleta tractors, alafu amekuja akalimalima. Sasa masiweji inapita kwa shule. Sasa leo ndio sasa watoto watakufa na wananchi watakufa hapo kwa mtoni ya Gekomu. Afadhali usijenge ile shule Gekomu, utengeneze sewage.
Hiyo hiyo.
Hiyo sewage bunge power.
Power.
Ile sewage iko Gekomu imepita kama maji, wananchi wanasumbuka sana. Tafadhali wewe ndio unapitisha ile vitu na huyo Ruto. Wewe kuja tengeneza ile sewage, wacha kutengeneza hiyo ghorofa ya Gekomu, utasaidia watoto wanakufa. Haya, sasa mbunge atakuja ni mwanamke anaitwa Rachel Tundo, amekuwa Naomi.
Naitwa Recho. Recho nani?
Rachel Tundo amekaa Naomi sana juu amegombania kiti, wanamdharau ati ni mama.
Recho Tundo.
Mbona mpe? Sisi wanawake ni wengi sana, tutampea asubuhi na mapema na atatoka huyu, atatoka huyu, si huyu Sail Chanda.
Nani atatoka?
Na, unajua Sail Chanda yeye, wewe mimi siwezi mpenda juu ameleta tractors wamelima pale, sasa mavi inapita,
Zaidi. Haya. Zaidi wa mama wanampenda, wewe mpendi kwa nini? Wameharibu siwe.
sewage ndio inapita Gekomu.
Lakini tractors yanakutengenezea barabara ama hiyo inamaanisha nini?
Hiyo yeye ndiye anapitisha rami pale, yeye ndio mbunge, yeye ndiye anapitisha
Kwa hivyo sasa wewe unaambia Zairi one time.
One time, yani na one time juu mi napigia Gekomu na ukuje tuone utengeneza ile barabara kabla ya kuongea na wamama.
Kura yako unapigia Gekomu.
Wacha kuleta mchere na ile 200 na nini ile analeta na maharagwe, hatutaki.
Maragwe. Maragwe.
Hebu fanya maendeleo na ile pesa imerudi. Imagine pesa imerudi kwa bunge 6 million, mmepewa 4 million. Sasa hiyo nini mnafanya? Mmekaa tu nde ukileta mchere na maharagwe, bunge power.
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 Thank you. Sio kama malize bwana.
Power. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio Evanso.
Wenyewe.
Sasa mimi niko nazungumzia hivi. Juzi tumeambia Murkomen hawa goons wataharibu nchi.
Wamesharibu bado.
Na walianzia huko Nakuru, uliona vile walikuwa wanakimbishana huko. Kwa hivyo tunawaomba Wakenya, please, hii mambo ya goons msipoisha sisi tutaumia.
Twende huko.
Wapi?
Tupigie huko. Pause, pause eh.
Wetu
Na hii mvua kidogo.
Kananyesha.
Pesa tutawacha wewe. Ha? Mvua ishafika. Siwe pause tu twende hivyo. Twende side gani? Alright. Yesona?
Sona haiwezi shika.
Uka yezi nini?
Lakini hakuna mvua.
Kidogo tu kabla inyeshe.
Si hakuna mvua, unajua umeslide. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi ndio Evanso hapa Kisii CBD. Bunge la Mwananchi 045. Kwanza tunashukuru wazee wa San Siro. Wanatupack vibaya sana, wanatusaidia bana. Wanatusaidia kamera bana, tunajaribu kurusha maneno inaenda mbali mbali kwa nchi yetu. Kwanza mimi nilikuwa nataka kuzungumzia nchi yetu, ile si yetu.
Ishafika mzee.
Wachana nayo, yetu ndio hii. Sasa mimi kitu nilikuwa nataka kuzungumzia kwa hapa Kenya ni mambo ya goonism. Na bado hiyo haijaisha hapa Kenya. Hii goonism, niwaambie ukweli, inaletwa na njaa. Hii goonism haikuji tu hivyo. Inaletwa na njaa na hakuna kazi. Rais wetu angejua tu hii hao watu wenye wanapewa mapesa na wanasiasa wanahaywa because hakuna kazi yenye wanafanya. Hii ndio maana wanahaywa, wanaenda kufanya nini? Kukaa maguni. Rais wetu William Ruto, ujue vile unaweza unda style yenye unaweza unda kazi watu wafixiwe ndani. Hii mambo na goonism itaisha. Lakini ukifanya hivi ati sasa hutaki kujua maisha ya hawa Gen Z. Wao lazima watafute panga waweke kwa mfuko. Juu sasa hawana means ya kukula. Kwa hivyo kitu nilikuwa naomba u make sure create jobs. Ndio hawa youths hao wawache mambo na goonism. Juu anakuja huko hawezi toka huko, si anapewa pesa. Na watu wenye wanawafund pesa ni wanasiasa. Kwa hivyo itaisha aje hii tabia itaisha aje? Itaisha aje bila wewe kufanya nini? Ukicreate jobs hao watu waende wafanye kazi, wasifikirie kwenda kusaidia watu wengine huko kama ma politicians. Ingine nilikuwa nazungumzia ni Kenya.
Tuishi.
Sisi tuko na anniversary Thursday.
Twende hivi.
Thursday tuko na anniversary ya Gen Z.
Ya Gen Z.